Tunajadiliana juu ya mwelekeo maradufu wa Yesu Kristo. Tunapomzungumzia Yesu katika kipindi hiki cha kuzaliwa kwake, basi kuna sentensi ambazo zina utata, wakati mwingine tunashindwa kuelewa. Basi tunapewa leo, siku ya leo, basi huyu hiki kielezo cha historia basi ya wana wa Israeli ambaye atazaliwa Daudi, basi tunaambiwa kwamba uzaliwa wake haukuwa uzaliwa wa kibinadamu, eh? Ilikuwa ni matunda ya Roho Mtakatifu. Kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni kwa matunda ya Roho Mtakatifu. Ndio maana inatupa maana mpya, maana mpya. Huyu Yesu basi anayezaliwa katika uzao wa Daudi basi anatimiza ile ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafanya kwa matendo, kwa kutumia Roho Mtakatifu ambaye anatupa historia ya maisha yetu, historia ya maisha yetu.